Kuzimu inamaanisha kaburi, grave. Yaani popote utakapokuta neno kuzimu, usifikiri kwamba ni eneo fulani kama wanavyowaza wengine. Wakisikia neno kuzimu wanawaza ni eneo fulani labda liko huku ardhini, kuna kijiji watu wanaishi. Hayo ni mawazo ya kuwazika. Hakuna sehemu inaitwa kuzimu wanakoishi watu, ila ukisoma neno kuzimu kwa lugha ya Kiebrania ni Sheol, na Sheol maana yake ni kaburi. Kwa hiyo mtu yeyote anayeshuka kaburini wanasema huyo amekwenda kuzimu. Na kuzimu sio mahali penye maisha. Kuzimu ni mahali ambapo udongo unarudi kwa udongo. Haleluya! Kwa hiyo anapozungumzia neno hili anasema kuna vitu visivyosema basi. Cha kwanza ni kuzimu. Hakuna siku inayopita bila kusikia tangazo la vifo. Kuna watu wanakufa, na hakuna siku udongo umesema tumetosha kupokea marehemu. Kila siku udongo unafunua mdomo wake kupokea watu waliokufa. Suleiman anapoangalia anashangaa watu wanaishi duniani na wanajua wanakoelekea ni kwenye udongo, lakini hawayaishi maisha ambayo yatawawezesha kuurithi uzima wa milele. Ndio maana anasema havisemi basha, havishibi, nipe kila siku. Kila siku hospitali watu wanakufa, wanapelekwa, udongo bado unadai watu warudi kwenye udongo kwa sababu ya maasi. Lakini kingine anasema tumbo lisilozaa. Anaposema tumbo lisilozaa hazungumzii tumbo la uzazi, anazungumzia tumbo ambalo kila siku unaweka chakula, na unapoweka chakula kwenye tumbo, jioni tena mama anaenda jikoni, unaweka chakula. Asubuhi tena mama anaenda jikoni, anaweka chakula. Tumbo halisemi basi. Suleiman anasema hili tumbo nalo ni tatizo, kwa maana linaweza likawa Mungu anayetaka tu nipe nipe, zaka na sadaka nipe nipe, unatafuna. Na kimsingi vingine vyote unaweza usihangaike navyo, lakini hiki kinachoingia kwa tumbo lazima utahangaika. Na hilo tumbo linaposema nipe nipe, utajikuta umelipa hilo tumbo zaka, umelipa hilo tumbo sadaka, umelinyima hilo, umemnyima Mungu hata kuweza kujenga kama leo tunavyotaka kujenga. Na ndio maana nimekuja na hili fungu ili liweze kutuambia kwamba Mungu naye anaposema nipe, inafika mahali umpe.